Riggy G. Riggy G. Riggy G.
Moving on to the next story.
Yes.
Our own legend in the gospel industry.
Yes.
Huyu tumegrow manze tukiwa wadogo tukisikiza ngoma zake. Kuna ngoma yake mbona aki ilikuwa imekuja imepotea. Jemmimah Thiongo.
Ah, Jemmimah Thiongo.
Korokoroni kwa kweli nilifungwa sana. Hakuna aliyetaka kuhusishwa nami. Yaani hiyo wimbo mpaka ulikuwa unaona kabisa yani uko kwa jela. Mpaka mimi nilikuwa nafikiria actually she's from jail.
Yeah.
Hiyo ngoma actually hiyo ndio favorite.
Unasema ukisikia ulikuwa hapo kwa Paulo na Sila.
Ya waliomba. Yes.
Okay.
So apparently gospel star Jemmimah Thiongo has sued Safaricom for 15 million Kenyan shillings.
Wait, what do you mean?
Yes.
15 million Kenya shillings?
Yes.
Alo Jemimah, uko single? Wacha nitafute.
Kuna na wanasema the reason as to why anasue Safaricom.
Oh yeah, that's very important.
Yeah, the reason as to why anasue Safaricom is because Safaricom has pirated 30 of her songs and selling them for profit.
Okay.
Yes.
But ngoja, see I thought anaimba wimbo za Mungu.
Mungu anamlipa.
Na mapenzi ya Mungu inakuwaga bure.
Hapa mapenzi atakula mapenzi.
Eh? Umesema haipatikani hivyo?
Yes. Kuna mwenye anasema hapa, how much does Safaricom make in 1 hour?
Alright.
Before I finish reading these comments, they should be done wiring the money to her.
Wow.
Ni Mkenya amekasirika.
Okay.
Man.
Mwingine hapa amesema 15 million, that's pocket change for Safaricom.
Man.
But we keep saying justice, justice, justice.
Yes.
We never found it.
Manze, kuna mwenye anasema justice for 15 million jamaneni huku nje wasanii wanasota mbaya.
Mwingine amesema hapa, nyi wote mna comment hapa, hata mna content ya kusue Safaricom.
Huyu jamaa mbona ako personal sasa? Okay, tunajua sawa.
No.
Okay, tunajua.
No, hebu nikuulize, wewe ukitaka kusue Safaricom unaweza wasue nini? Mimi naweza sue hapo kwa niko busy naenda kupigia alafu nasikia sorry, the mobile subscriber. Yeah.
Mile kuwasu naweza wasu unless nipigie dem anaitwa Su huko nimkatie.
Alafu usikie
Nisikie ni kama nakula Safaricom. Nikimaliza, anasema ati I thought gospel teaches us to forgive.
si ndio nilikuwa nasema.
She should forgive Safaricom.
Yeah.
Hapana, hapana, walipwe manze. Kama if true that is what is happening. Manze wasanii, unajua si ni wasanii.
Yeah.
Wasanii walipwe jameni. Unaona, na ndio maana unapata juzi, by the way, tukimaliza, wasanii tena wa Mlima Kenya walienda pale State House tena. Sasa si kule kwa deputy president, walienda kwa president. Sasa tena imekuwa ni kizungumkuti. Lakini jana kuna msanii mmoja alisalimiwa kule Murang'a, the Turban guy.
Tena.
Na sasa alienda pale live kujielezea, akasema pale wanaenda tu kuomba serikali itoe pesa za Skiza, za Skiza tune.
Oh, okay, okay.
Lakini sasa Wakenya hawasikizi. Kuna chama ya Skiza.
So kuna tune lakini Wakenya wasikizi.
Sasa kuna chama ya hii ya Rigathi Gachagua. Nasema Skiza Wakenya. So inakaa pesa ya wasanii waende huko Skiza iko huko.
Iko kwa mlima. Tungoje pesa iteremke.
Waende wasikize huko.
Riggy G. Riggy G. Riggy G.